Sasa mimi nimekuja kuokoka mwaka 86, 86.
87 6.
Kwa nilipookoka tu nikaanza kuwashuhudia vijana wenzangu jinsi maisha yangu yalivyokuwa na baada ya Yesu kuniokoa sasa yalivyoanza kubadilika. Kwa hiyo mwaka 87 ndipo wengi walianza kuona huduma ndani yangu na kuanza kunitumia. Kwa sababu kabla ya hapo mimi nilikuwa nahubiri kwenye misiba.
Misiba tu.
Misibani, nilikuwa mchungaji wa misibani, vilabuni, ndo naenda huko kuhubiri na muomba mwenyekiti wa kilabu.
Aha. Eh.
Si unajua pale kilabuni na penyewe pana uongozi.
Uongozi ya.
Namuita mwenyekiti wa kilabu, naomba kuhubiri. Kwa anasema, kijana wetu amekuja, mtoto wetu. Kipindi hicho nilikuwa mdogo, sikuwa na mwili huu.
Eh.
Nilikuwa mwembamba hivi, mwembamba mrefu. Kwa hiyo nikawa anawaomba walevi wenzake, jamani kuna mhubiri amekuja hapa nje. Kwa anawatoa hapo na hubiri na hubiri, nikimaliza kuhubiri saa nyingine unamwagiwa pombe, lakini unavumilia tu hivyo hivyo, unahubiri unahubiri.
Oh.
Mpaka siku moja alikata shauri mzee mmoja alikuwa amelewa, lakini nimuongoza sala toba hivyo hivyo akiwa amelewa.
Hivyo hivyo.
Mpaka wenzake wakasema, huyu amelewa hakuelewi.
Eh.
Lakini cha ajabu nilipomwambia uje kesho kanisani akaja.
Eh. Eh. Akaja.
Nikamfundisha na mchungaji tukaendelea kumfundisha na nini. Baadaye kwa muujiza akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa.
Oh no.
Yani mchungaji aliyekuwepo alipostaafu huyo akaonekana, kwa sababu alikuwa ni mtu amesoma soma, lakini pombe ndo zikawa zimemwathiri.
Wow. Eh, yeye ndo akaja kureplace.
Kwa hiyo alipookoka akabadilika, akaja kuwa mchungaji wa kanisa. Kwa hiyo niliendelea kuhubiri, mtu akifa mpagani, huyo ndio mshiriki wangu. Kwa sababu wale wa Kristo wakifa wachungaji ndio wanaongoza. Lakini akifa mpagani ndio anakuwa wa kwangu mimi. Kwa hiyo wanasema kuna msiba hapa, njoo uhubiri. Wao wakifikiri kwamba nikihubiri kwenye msiba ndugu yao basi atapokelewa mbinguni kwa sababu alikuwa hasali.
Eh. Eh.
Lakini kumbe mimi lengo lilikuwa sio huyo.
Ni hao watu ambao
Lengo ni hawa walio hai. Kwa hiyo nikawa nahubiri. Kwa hiyo siku moja, nikijibu swali lako, siku moja mchungaji mmoja alinikuta pale nahubiri msibani. Sasa ule msiba ulikuwa wa ndugu yake. Akasikiliza mahubiri akasema, huyu mtu tukimfundisha anaweza akalisaidia kanisa. Akaniambia, bwana, naomba siku fulani uje chuoni nitakuwa na mazungumzo na wewe. Kumbe ile siku ndio wanafanya interview ya kupokea wanafunzi.
Oh, okay.
Na nafika pale ananiambia ingia ndani kafanye mtihani. Namuuliza wani? Anasema tunataka usome. Mimi akasema tunataka usome. Kwa hiyo nenda mle kafanye mtihani. Mbona mimi sikujiandaa? Akasema yale unayohubiri mle ndio tumetunga maswali. Nenda kafanye mtihani. Nikaingia mle, wenzangu wameshatangulia nusu saa nzima. Kwa hiyo nikafanya mtihani, sijui kama nilifaulu, nilifeli. Nikashangaa tu ananiambia umefaulu, njoo chuoni.
Eh.
Hai. Kufika pale kweli nikajiunga na chuo, masomo, nikasoma miaka 4. Hata nilipomaliza chuo nilipewa zawadi ya mwanafunzi mvumilivu.
Live. Eh.
Kwa maana ya kwamba hawakuamini kama nitasoma na kumaliza, kwa sababu nilianza kuhubiri kuzunguka.
Eh. Kama na utamaliza. Eh.
Sasa wakaona nimekaa chuoni, nimejifunza vizuri, nikamaliza. Kwa hiyo tukapata zawadi wawili. Kuna rafiki yangu mmoja tunamuita Mikaeli Sirimba, yuko Ileje kule. Yeye alipata zawadi ya kuwa mwanafunzi bora.
Bora.
Mimi nikapata zawadi ya mwanafunzi mvumilivu.
Live.
Kwamba hawakuamini kama nitasoma. Kwa hiyo nikamaliza. Elimu kama unavyojua, elimu ni kama ulevi fulani hivi. Ukimaliza hatua ya kwanza unatamani ya pili. Kwa hiyo ndio nikatamani kipindi hicho, maana mimi elimu yangu niliishia darasa la 7. Sikufaulu kuendelea sekondari. Sasa niliposoma hayo masomo ya kichungaji nikamaliza, nikawa natamani sana Kiingereza sana. Nikasema ngoja niende nikajifunze. Kwa hiyo nikajiunga English course Mount Meru University, chuo kimoja kiko Arusha kule.
Arusha.
Kwa hiyo nikajifunza pale mwaka mzima na tukawa tumepata walimu wazungu wana wiki mbili tu.
Wazungu wenyewe sasa.
Hawajui Kiswahili kabisa. Na mimi ndo nimetoka shambani mkulima, kutoka kushika jembe uje ushike kalamu najifunza Kiingereza.
Eh, Kiingereza, eh.
Ilikuwa tabu. Mwezi mzima sielewi chochote.
Hata ile good morning.
Yaani akisema good morning ndio simuelewi kabisa. Kwa sababu yani wewe fikiria mtu ambaye alifeli la 7, alafu leo uende kukutana na Muamerika. Unajua bora ukutane na Mwingereza.
Kiingereza, aha.
Unajua British kidogo wana pronounce maneno unayasikia. Lakini wa Amerika maneno mengi yanaishia ni wale wa hawayatamki yote.
Hapo.
Hasa ndio huyo mwalimu wetu.
Akaja.
Lakini nikakomaa. Waliogopa kunifukuza kwa sababu walisema Huyu mtu jina lake sasa limeanza kuwa kubwa, anahubiri hubiri, wacha asome ashindwe mwenyewe. Tukaanza na huyo rafiki yangu na yeye akataka kujiunga Kiingereza, kwa hiyo tukajiunga pamoja, huyo Sirwimbo. Kwa hiyo akawa roommate wangu, tukaanza kujifunza kwa haraka haraka ili tusipoteze muda. Nika miezi mitatu ilipopita nikaanza kuelewa.
Kaanza kuelewa.
Miezi 6, na mimi ni angalau kidogo, kwa sababu kuna mtu aliniambia ukishika vocabulary 600 unaweza kuongea Kiingereza, labda utashindwa tu kuunganisha zile tense.
Ah, balaa. Upo.
Kwa hiyo niliposhika hayo maneno 600 nikakuta kweli. Na nilianza kushika, nikaanza na vitu vya nyumbani vile table, windows, vitu chair nini, nikamaliza.
Chair.
Nikaanza vitu vya nje nikashika, nikaanza vitu vya barabarani, nikaanza vitu vya nani. Kwa mwisho nikajikuta nimeanza kuwa na vocabulary nyingi, ila sasa ni ile was, it is na nini vile vya ndo nikaanza kupambana navyo.
There is.
Kwa hiyo nikajikuta walimu wakasema umefanya vizuri, unaruhusiwa kujiunga na diploma. Kwa hiyo nikajiunga na diploma kwa sababu diploma ya theolojia ni Kiingereza. Kwa hiyo nikasoma diploma. Nilipomaliza wakasema umefanya vizuri, nikajiunga na degree ya kwanza, nikasoma nikamaliza.
Good. Degree.
Kwa hiyo ndo nikaendelea kuhubiri. Nilipomaliza nikawaomba kanisa, nikasema msinipe nitunze kanisa, mnipe idara, kwa sababu idara nitaiongoza mimi mwenyewe.
Kanisa.
Kwa hiyo wakanipa idara ya uinjilisti na umisheni kwa kanisa letu la Baptist.
Injili. Wow.
Kwa hiyo nikafanya kwa miaka kama mitatu minne. Baada ya kuona huduma nazo zimekuwa nyingi, kwa hiyo nikaliomba kanisa kwamba naomba nitakuwa nasaidiana, lakini mtafute mtu ili achukue hiyo nafasi, tutakuwa tunasaidiana.
Pasi.
Mimi sasa mizunguko imekuwa mingi, huduma imepanuka, nahitajika sehemu mbalimbali, nisije nikakwamisha kazi ya Mungu, lakini tutakuwa tunasaidiana.
Mingi.
Kwa ndio tukampata mtu mwingine ambaye ananisaidia ile kazi na mimi tunasaidiana pamoja naye.
Kajaza, aha.
Kwa hiyo toka pale nilipomaliza masomo ndo basi ndo naendelea. Kwa watu wengi wanafikiri nimeanza hapa juzi, lakini mimi nina miaka zaidi ya 20 na kitu.
Wow, sikujua.
Nimefundisha makanisa mbalimbali hapa Tanzania na sehemu mbalimbali na nje ya nchi. Kwa hiyo juzi juzi tu hapa ndo tulipoanza kurusha mahubiri yetu YouTube, ndo watu wakaanza kutufahamu.
Watu wakaanza kufahamu.
Tulipoanza kukata klipu kuzituma kwenye WhatsApp, ndo wakaanza kumbe kuna mtu huyu, lakini nilikuwepo tangu miaka.
Miaka, jamani alikuwepo, Pastor Mgogo alikuwepo.
Ndio.
Pastor, nikikurudisha nyuma tu kidogo, nataka kujua sababu ya wewe kumpokea Yesu ilikuwa nini?
Yani unajua kama nilivyosema baba alikuwa ameokoka mwaka 80. Siku moja baba na wenzake waliandaa mkutano pale pale kwetu. Na bahati nzuri ukawa unafanyikia nyumbani. Hapo hapo kwetu palikuwa na kauwanja. Sasa na sisi tulikuwa na vijana kama watano hivi, tukaenda kusikiliza huo mkutano.
Ndio.
Lakini tulikubaliana kwamba tutaenda kusikiliza ila siokoke mtu kwenye kundi letu, asiokoke mtu. Ukiokoka tunakutenga. Kwa tukaenda pale. Lakini nikaona mafundisho na mahubiri ya yule mhubiri aliyekuwa na hubiri, yani utafikiri anafahamu maisha yangu. Anaeleza vitu kama vile baba amemsimulia, lakini baba mambo mengi yangu pia hayajui. Kwa hiyo nikajua huyu mtu haya mahubiri ni kama yamenilenga mimi. Halafu nikaangalia, je, kuna faida yote nayopata kwenye mambo ya kidunia nayofanya? Nikakuta ni hasara tu. Kwa hiyo lakini tumekubaliana na wenzangu mtu yote asiokoke. Lakini nikajiuliza, hivi kile kikao tulichokaa cha asiokoke mtu, mwenyekiti alikuwa nani kama sio shetani? Nikasema huyo atakuwa alikuwa shetani huyo. Sasa kama alikuwa shetani, wafuasi wa shetani wataenda wapi?
Wapi?
Jehanamu. Sasa kuna faida gani kuwa na marafiki ambao mwisho wetu ni jehanamu? Nikasema mimi nitaamua kukata shauri.
Potelea mbali.
Baada ya kuona yani anayohubiri ni kama nayasema maisha yangu, jinsi ninavyoteseka. Yani nafanya vitu vingi ambavyo sioni faida. Yani hata nikipata pesa matumizi yake ya hovyo. Yani maisha yangu yakawa yani shida. Unajua kijijini tena. Yani unapata hela lakini unazitumia hovyo, mwisho unakuwa kauka nikuvae, nguo huna, maisha yako ya tabu. Nikasema ngoja nibadilishe tu maisha. Kwa siku ile alipotoa mwaliko nikaenda mbele. Kumbe wenzangu na wao wanasema akiokoka huyu na sisi tunaokoka.
Okoka.
Kwa sababu huyu ndio mkorofi
Kati ya wote.
kati ya wote wale. Hasa wenzangu wakashangaa tu mimi niko mbele. Ha, ameokoka. Kama ameokoka huyu, na wao wakaja. Tukakata shauri wote siku moja.
Wote.
Wote watano. Wote ni wachungaji makanisa tofauti.
Really?
Yes, wengine wako TAG, wengine wako EAGT, wengine Revival, wengine makanisa mbalimbali.
Wow. Wow. Wow.
Mimi ndo niko huko.
Kwa hiyo ndo nikaona bora tu nibadilishe maisha. Na kweli tangu nilipobadilisha maisha nikaona uzuri wa kukaa ndani ya Yesu, ndo nikaanza hapo kuwashuhudia na vijana wenzangu.
Wengine mpaka leo.
Kwa ndio nikapata huo wito wa kwanza kuhubiri kama nilivyosema vilabuni, misibani na sehemu mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo basi ndo tukaendelea.
All right.
Sasa nilianzaje kuhubiri mikutano ya nje? Najua utaniuliza tu kwa uchokozi wa maswali yako. Mimi hasa mbali na kuhubiri na nani, lakini kipawa changu hasa kilikuwa kupika.
Kupika. Yaani kupika.
Kupika kwenye mikutano. Yani kwenye mikutano
Unachukua tenda.
yani kwenye mikutano yetu hii ya kanisa, kuna timu inaandaliwa ya kuwapikia wageni. Mimi ndo nilikuwa mpishi wa kusonga maugali yale, masufuria yale, pika. Nilikuwa mpishi mzuri sana.
Wow.
Songa ugali watu wanafurahia, pika chakula. Kwa hiyo nilikuwa ndio huduma yangu. Sasa siku moja walimuita mhubiri mmoja aje kuhubiri. Sasa akapata dharura, hakuja, na kipindi kile simu ndo hazipatikani, simu ndo zile za kupiga, unampigia mtu wa kuunge na nini.
Akaweza Yeah.
Sasa akawa amepata dharura, kwa akachelewa atakuleta taarifa. Hasa watu wamejaa uwanjani, mhubiri hajaja. Wale wazee wakajaribu kukaa, wakapasiana mpira, wewe utahubiri, hapana, wewe utahubiri.
Yeah, hapana.
Sasa mmoja akasema kuna kijana mmoja huwa anashuhudiaga vizuri misibani wapi. Kwa nini leo atushikie zamu ya leo tu? Ashuhudie, ahubiri kidogo wakati tunajiandaa kesho. Ndio akaja kuniita kule jikoni. Nanuka moshi. Wananiambia leo utahubiri. Mimi Nikasema wazee mnatania, wakasema unavyotuona sisi ni wakutaniana na wewe. Wakasema mtahubiri leo. Nikasema eh? Nikajaribu kukataa, lakini wakasema mtahubiri. Tunakupa dakika 15. Ujiandae. Unajua Biblia unaiona ina mistari mingi kama hujapangwa kuhubiri.
Mingi.
Ukipangwa kuhubiri kutoka mwanzo hadi Ufunuo ni kama mistari miwili tu. Nilitafuta hapo vifungu sivioni. Yaani naona kabisa, yani kutoka mwanzo hadi Ufunuo sioni, mistari yote imenyamaza.
No, hauoni kitu.
Nilikuta kuja kukuta mstari mmoja, nikasema sasa sina kwa kwenda. Maana tayari wameniita, tumeshafika na jukwani, sina neno. Nikafunua Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza. Nikapata ile mistari inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Nikasema we mstari utasema leo. Nikahubiri hapo, palitokea mtu. Palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Haleluya, palitokea mtu. Mkutano kule umechangamuka. Sasa najiuliza hivi wananielewa kweli? Mimi nimekazana, palitokea mtu. Sasa application ikawa, we umetokea wapi uliyekuja kwenye mkutano? Umetokea kilabuni, umetokea kwenye uzinzi, umetokea kwenye nini? Nikahubiri, mkutano umechangamuka. Nilipotoa mwaliko watu walikata shauri kweli. Hey! Sasa wazee wakasema kwa jinsi watu walivyookoka leo, kesho naendelea.
Naendelea.
Ndio nikahubiri mkutano mzima, ndio mialiko ikaanza, kwa sababu watu walitoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo hasa nilivyoanza kuhubiri na kuanza kualikwa.
Okay.
Amina.
Wow.
Ndio.
Testimony very powerful, sikujua.
Ndio.
Sasa Pastor, tunahama sasa. Kabla tujaenda kwenye misingi mingine, changamoto ambayo ulikuwa unapata wewe kwenye huduma ni ipi? Changamoto kubwa.
Changamoto kubwa, unajua uzuri wa huduma ya kiroho, kabla hujaingia unapofundishwa kanisani unaandaliwa. Kuna kitu tunaita msalaba. Sasa wanasema ukitaka kukata shauri jikane, jitwike msalaba, sina nini. Sasa watu wanakufundisha kwamba umeamini imani ambayo, kwa sababu msalaba tafasiri yake ni mateso. Msalaba tafasiri yake sio mbao. Ndio maana hata Yesu aliposema kila mtu ataka kuniamini ajikane abebe msalaba, hamaanishi mbao. Kipindi hicho yeye alikuwa bado hajaenda msalabani. Kwa hiyo msalaba ni mateso. Kwa hiyo unaambiwa mapema kwamba unapomwamini Yesu Kristo unaingia kwenye imani ambayo utapingwa, utafanyaje. Kwa hiyo kisaikolojia ni kama mchezaji ambaye anataka kuingia uwanjani, wanasema kuna viatu, kuna mitama, kuna nini. Kwa hiyo ukipigwa mtama unasema hii sawa, niliambiwa imo. Ukipigwa pia unasema hii sawa, hii niliambiwa. Kwa sababu na sisi Wakristo tunaandaliwa mapema kwamba umeiamini imani ambayo ina upinzani. Kuna watu watakupinga, kuna watu watakukejeli, kuna watu sio watakufanyaje. Kwa hiyo ndio maana hata nilipoanza huduma kwangu ilikuwa easy kuifanya bila bila shida yote. Kukutana na watu wanao, kwa mfano nikwambia unaenda kilabuni unamwagiwa pombe na nini, ni vitu ambavyo umeandaliwa kisaikolojia.
Ndio pombe.
Unajua mtu akiandaliwa kisaikolojia ni ngumu sana kupaniki, ni ngumu sana kuvunjika moyo, kwa sababu tayari ameshajua. Kwa mfano wewe ni dereva, unaendesha gari yako, lakini kabla hujaondoka na gari nyumbani, barabarani unajua nini utakutana nacho: foleni, trafiki, madereva wabovu na nini.
Nacho. Yes. Boda boda.
Kwenye masomo ya udereva wanasema unakutana na dereva kenge, dereva nyoka, dereva sijui nini, unakutana naye. Kwa hiyo unajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo ukiona trafiki ushituki, unasema hao hao, kwa sababu ulishajua wapo.
Yeah. Wapo.
Ukiona mtu kakuchomekea unasema haya, unajua tu, unafunga breki, unaendelea.
Aha. Unaendelea.
Kwa hiyo unakuwa umeandaliwa kisaikolojia. Kwa hiyo na sisi kwenye huduma, kabla hujaingia kumtumikia Mungu, unakuwa umeandaliwa kwamba utapambana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata kwenye huduma kuna changamoto nyingi ambazo tunapambana nazo. Moja, unaenda kwa mfano kama nilivyokuambia, siku moja nilienda kwenye mkutano wamenialika. Sasa kamwili hakakuwa haka, nilikuwa mdogo. Nimefika pale, walimwambia mtu mmoja atafute mhubiri, akanipendekeza mimi. Kwa akasema twende. Tukawa tunaenda, ni mkoa mwingine. Tumefika pale, wanamwambia mhubiri umemkosa? Akasema nimekuja naye. Yuko wapi? Akasema huyu. Wanaongea mbele yangu, wanasema wewe, tulikwambia mkutano ni mkubwa. Yaani mkuu wa wilaya ndiye atakayefungua. Ni umoja wa makanisa mbalimbali. Sasa wewe unakuja kutuletea. Mimi niko hapo, wananiambia hapo.
Hapo hapo.
Ndio changamoto hizo sasa. Sasa yule akaniangalia kwamba kwa maneno haya huyo akakuta mimi natabasamu tu. Baadaye waliandaa na sehemu ya kulala. Wakamtuma mtu kwamba nenda kamwambie mwenye hoteli mgeni wetu hajafika, huyu tutamtafutia pa kulala popote. Hatuwezi kumlipia hoteli, tuifikiri mtu ndio huyu. Akasema kwanza hata leo hata hubiri, kwa sababu tulifika asubuhi, maana ile sehemu tulilala mahali alafu tukaamkia pale. Kwa hiyo ilikuwa jioni ndio tuanze. Kwa hiyo akasema leo tutatafuta wewe mchungaji tuliyekupanga ufungue ubiri utamaliza. Huyu tumpime kesho, tumwandalie kasemina asubuhi tuone.
Mwangalie.
Na mimi niko hapo.
Oh my God.
Sasa yule mchungaji waliyemwandaa afungue akafikiri mikutano ya nje ni kama mikutano mingine, kaandaa mahubiri, kaandika outline, sio vitu gani, utangulizi, ile migawanyo, conclusion, sio vitu gani.
Nabii.
Kumbe mikutano ya nje ni breaking news, unazungumza na watu walioko pale kwa wakati huo. Sasa akasoma vile vikaratasi vyake vikaisha. Kwa kwenda hana, ametumia tu dakika 5. Akasema jamani, mimi sio mhubiri, mhubiri ametoka Mbeya, kijana njoo.
Panda. Hapo hapo.
Wenzake wakachukia. Tumesema sihubiri, akaniita. Mimi sasa sikujiandaa kuhubiri kwa sababu nimekataliwa. Nimevaa tu shati na suruali. Nikasimama. Siku ile nilihubiri kwa hasira.
Kuzuka umeumia.
Hasira sio za Roho Mtakatifu. Za kwangu. Za kwangu tu, sio za Roho Mtakatifu. Nilihubiri siku ile, uwanja umechangamka, watu wamelipuka, watu wanashangilia, wamefurahi. Hawa sasa waandaaji wa mkutano waliokuwa jukwani walipotea wote jukwani.
Mwanda. Wanaondoka.
Waliondoka. Wanasema hivi, akimaliza tutamwangaliaje kwa dharau tulizomdharau?
Yeah, tumwambiaje? Yes.
Tutamwangaliaje? Hata lile gari tulikwenda nalo uwanjani, mimi waliniweka siti ya nyuma.
Oh.
Wakati wa kurudi hakuna aliyeingia kwenye gari. Gari kumbe wameenda kurudisha chumba hoteli kwamba amefika, sio nini. Nikapanda mwenyewe kwenye gari, wakanipeleka hotelini. Wakasema hatutaki kuonana naye, tumemdharau sana, kumbe Mungu ameweka vitu ndani yake, tuliangalia kamwili, kumbe injili haiko kwenye mwili.
Kamwili ya.
Kwa hiyo wakawa namtuma dereva, ananichukua, ananileta muda wa kusimama. Nikihubiri nikimaliza, ananichukua ananipeleka hotelini. Hata nilipomaliza ile bahasha ya kusema asante kwa huduma, walimpa mwenyeji wangu, akasema kampage huko njiani, hatutaki sikuonana naye kwa jinsi tulivyomdharau.
Naye.
Kwa hiyo changamoto ni hizo, kwamba unafika mahali watu wanakukataa kwa sababu ya muonekano. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anamuita mtu, huna hela, huna nguo nzuri, huna suti za kupendeza, muonekano wako ni wa kijijini, lakini Mungu ameweka kitu ndani yako. Kwa hiyo watu wanakudharau. Hizo ni changamoto. Changamoto zingine ambazo tunakutana nazo, unaenda sehemu nyingine, watu wamekualika kwenye mkutano, unafanya mkutano, lakini ndio hivyo wanakuaga hata nauli ya kwenda na kurudi huna, hasa kama hukujiandaa. Sasa hivi nimekomaa, naenda na nauli zangu za kwenda na kurudi, wakinipa sawa, wasiponipa sawa. Lakini kipindi kile tulikuwa tunapata tabu, na kwa sababu hiyo tulizoea sasa kujitafutia nauli za kwenda na kurudi.
Unatafuta namna ya kwenda na kurudi. Sasa unaenda sehemu zingine ni mbali. Kwa hiyo lakini inabidi ukomae kwa sababu ile huduma iko ndani na nini. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, sehemu nyingine unakuta umepewa nauli, sehemu nyingine hujapewa. Tena sehemu nyingine wanakutapeli kabisa.
Oh.
Wanagawa na bahasha. Wanasema kusafirisha mtumishi wa Bwana ametoka mbali. Watu kwa sababu amebarikiwa na mahubiri wanatoa, halafu zinakusanya.
Wanatoa
Mchungaji anasema unajua hapa tulikuwa na ujenzi, tuliona tutumie njia hiyo pia kujikusanyia hela, kwa hiyo utatusamee mchungaji. Kwa hiyo wewe wanakupa nauli yako. Na saa nyingine unakuta na ndugu zako walikuwa wanaamini mihela yote hiyo ya mchungaji.
yote umepokea ya.
Kwa hiyo ndugu zako wanakuaga mara mbili mbili, ubarikiwe na nini, wanajua utawaachia sabuni. Wanakuta kumbe na wewe una wasiwasi kama nauli itatosha kurudi. Kwa zote hizo ni changamoto, kwa sababu sisi tunaotumika ni binadamu. Tuna mwili, tuna feeling, tuna kila kitu. Yaani mtu akisha kuwa mhubiri, kuna watu wana dunia, mtu akishasema mimi ni mchungaji, wanamtenga. Wanafikiri yeye sio binadamu tena. Wanafikiri yeye ni mtu ambaye ni kama anaishi mbinguni hivi, kama vile hayupo.
Mbinguni. Hana shida.
Ndio maana wakiona mchungaji labda anashabikia timu fulani, sasa hey, na wewe unashabikia Arsenal mchungaji, unashabikia Manchester, unashabikia Simba, mchungaji inakuwaje? Wanafikiri yeye hapendi, yeye hana vitu nje ya utumishi, vitu ambavyo anavipenda ka personal.
Hapendi ya.
Kuna vitu ambavyo anapenda personal. Kuna Wakristo siku moja walimkuta mchungaji amevaa pensi. Wakasema mchungaji amevaa pensi. Kwa hiyo walifikiri yeye ni mtu wa suti tu mpaka kitandani. Kumbe hapana, mchungaji ni binadamu. Kuna wakati akikaa sebuleni anakaa kama baba. Kuna wakati akiwa nyumbani anakaa na yeye kama nyumba. Yaani kuna wakati utamkuta mtaani kwake anacheka na watu, ana social. Ni binadamu wa kawaida. Ndio maana kuna wakati anaweza akakosea. Kuna watu wakimuona mchungaji amechukia, wanasema mchungaji anachukia. Mchungaji.
Kipi?
Yaani wanafikiri yeye hata kwazwe, yeye hana moyo, hana feeling. Hapana, mchungaji ni binadamu wa kawaida. Ila Mungu ameweka huduma ndani yake. Kama alivyoweka huduma kwa waimbaji, kama ameweka huduma kwa wazee wa kanisa, kama ameweka huduma kwa wapiga vyombo, kama ameweka huduma kwa makameramani.
Yeah.
Ni binadamu wa kawaida kabisa ambaye Mungu ameweka wito wa kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima mumuhendo kama binadamu.
Down.
Msifikirie kama yeye ameanza kuishi mbinguni. Hapana, ni binadamu wa kawaida.
Okay.
Ndio maana ana familia, ndio maana ana miradi, ana vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni hizo.
Sawa. Imeniumiza sana kuona kwamba watu yani unajua ni bora ukataliwe wakati hata usikii.
Ndio.
Lakini kukataliwa unajiona it's very painful.
Una uko hapo.
Pole sana Pastor, lakini Mungu ni mwema. Look at you now.
Ndio.
Look at where you are now.
Ndio.
Anyway, Pastor, sasa tukija kwenye nani za Kikristo, mtu mtakatifu anatakiwa awe.
Unajua tunaposema mtakatifu, watu wametafasiri tofauti. Mtakatifu ni mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuiona dhambi alafu na kuikwepa. Kama bahati mbaya atakuwa amekosea, ndani yake kuna kitu sisi tunaita hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kama sensa. Sensa ni kitu ambacho kinahisi kinahisi kitu.
Kinahisi kitu ya.
Kwa mfano, sijui nitoe mfano gani. Mara ya kwanza mimi nilipata tabu kuingia kwenye milango inayojifungua yenyewe.
Kama lift au kama inafunguka.
Ina sense. Kuna mtu anakuja, inafunguka, ukipita inasema amepita, inajifunga. Kwa hiyo ile kitu ina sense. Kuna magari wamefunga sensa kwamba ukigusa ambaye karibu yake inapiga kwa maana kwamba kuna mtu ambaye sio mwenye naro, inakuwa alert.
Pita karibu yake,
Kwa hofu ya Mungu ni kama sensa. Kwa hiyo tunaposema mtakatifu ni yule ambaye ana sensa ndani, ina uwezo wa kumwambia hapo umekosea, hapo nataka kukosea. Akikosea inamwambia umekosea, tubu, tengeneza. Akitaka kukosea inamwarati kwamba hapana, hicho unachokifanya sio, hicho unachotaka kufanya sio. Inampa kitu ndani kwamba unataka kukosea, hiyo kitu. Ndio huyo ndio tunayemwita mtakatifu. Anapasa kuishi maisha matakatifu. Tunaposema mtu mtakatifu, kwa maana kwamba ana hiyo kitu inayomsaidia kumwepusha na dhambi, lakini pia hata kikosea akimbie mara moja kutubu, kwa maana kwamba inamkosesha amani, inamfanya huyu mtu akose amani kwamba hapa sijafanya sawa. Ndio maana unakuta kuna mtu, dada yangu, unaweza ukamkosea alafu wewe mwenyewe ukajikuta huna amani, unaamua kutafuta vocha umpigie, bwana samahani, Kuna lile neno niliongea pale kwa kweli halikuwa sawa.
Una amani ya. Yes, kumpigia. Sio sawa.
Hapa huyu ukifikia level hiyo ndio tunamuita mtakatifu.
Sure.
Kwa sababu unajitakasa. Unajua kwa wewe ni binti smart. Watu wote wanakufahamu hivyo. Uko smart. Unajisikiaje doa likikurukia?
Kama hapa tunasema maji yamenichafuka.
Unaona?
Very worried. Yeah.
Unaona? Yani unajigundua, unajikosoa. Hata watu wanapokukosoa, mtakatifu yuko tayari kukosolewa kwa sababu anapenda kuwa smart.
Okay.
Anapenda mtu akikwambia dada nani, hebu fanya hivi, unafanya. Dada nani, nywele zime nani, unafanya. Kwa sababu gani? Unataka kuwa smart. Kwa hata maisha ya kiroho mtakatifu huwa kukosolewa haoni shida. Kwa sababu kwanza anafurahi, hamchukii yule anayemwelekeza.
Oh, yeah.
Kwa sababu anataka uwe msafi, uwe vizuri. Na ukiona watu wanakukosoa, maana yake kuna maisha wanayojua wewe unayapaswa kuyaishi. Unaona? Ndio maana sisi wakati mwingine kuna vitu watu wanakuja wanasema, "Hai, mchungaji unafanya hivi?" Hapana, hii usiseme no, hapana. Kuna maisha ambayo wanataka wakuweke. Na ukiona watu wanakushangaa kama umekosea, maana yake kuna maisha ambayo watu wamekuweka. Ndio maana wewe mtu anaweza akakukorofisha kabisa, akakwanza kabisa wewe. Lakini ukichukia na kupaniki, unashangaa watu wanakushangaa wewe, hawamshangai aliyekukorofisha.
Na wewe, yeah.
Kwa nini? Huyu wanamfahamu ni kivuruge, hayuko vizuri. Wewe wanajua una hekima ya Mungu. Kwa hiyo wangetamani umjibu kwa hekima ya Mungu.
So, ya Mungu.
Au mtu ni mwazima hela lakini amechelewa kukulipa. Unajaribu kupaniki kama binadamu. Bwana, kwa unafikiri na nini? Mimi nataka hela yangu. Sio na nini na nini? Unakuta yule anasema, "Eh bwana we, hata serikali inadaiwa. Usinisumbue." Sio nani? Unasema, "Eh, unasema." Unashangaa watu hawamshangai huyu ambaye hakulipi deni. Wanakushangaa wewe kwamba mama nani mtulia. Unakuta hawamtulizi huyu, wanakutuliza wewe.
Uliza wewe.
Kwa nini? Wamekuweka viwango. Wewe uko viwango fulani, ndio maana wanasema huyu ni mtakatifu wa Mungu.
Wow.
Lakini hawamaanishi hukosei, hawamaanishi wewe sio binadamu ambaye una mapungufu, lakini wanaamini unapambana mahali fulani. Ni kama vile tunavyosema msomi.
Fulani.
Ukiangalia tunaposema msomi tunamaanisha ana uelewa fulani, lakini hatumaanishi anajua kila kitu. Hakuna msomi anajua kila kitu, hayupo.
Okay.
Ndio maana mtu akisema nimesoma ili nifute ujinga, mwongo. Hatufutagi ujinga, tunapunguza. Ehe. Unaposema nafuta ujinga, unatakiwa uweke specific. Unafuta ujinga upi? Kama ni wa kusoma na kuandika.
Huo ndo ujinga wenyewe.
Au ujinga wa kutokujua Kiingereza.
Kiingereza.
Inawezekana Kifaransa hujui, Kireno hujui, nani. Kwa hiyo kuna mahali wewe ni mjinga tu, ila unapunguza. Kwa hiyo ndio maana hata mtakatifu hatumaanishi yeye hawezi kukosea, yeye hana mapungufu, no.
Akosea, yeah.
Lakini huyu mtu yuko kwenye mazingira fulani ambayo anajitambua. Anajitambua, ana uwezo wa kujirekebisha, ana uwezo wa kujikosoa.
Hapo nimekuelewa.
Amina.
Ni sawa kutenga watu makanisani because kama ninavyojua mimi ni Mkristo, Yesu hakumtenga mtu.
Ndio.
You understand? Anasema ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa kusamehe. Na hata Yesu alipokutana na yule mwanamke ambao Mafarisayo walimleta kwake na kumwambia kwamba huyu tumemkuta anafanya nini?
Anafanya dhambi.
Amezini, yeah, right? Tunatakiwa, Torati inasema kwamba tumpige mawe, lakini Yesu haku deal na wao. Kama kuna mtu yoyote ambaye hana dhambi akote jiwe afanye nini? Na alimsamehe yule mwanamke. Inakuwaje leo kwenye makanisa mtu akizini au akifanya kosa lolote anatengwa? Alafu kingine, tunatenga dhambi specific au ni dhambi kama dhambi? Because naamini kusengenya ni dhambi, kudanganya ni dhambi, kuiba ni dhambi. Je, kuna watu ambao wanasengenya makanisani? Kuna watu ambao wanasema uongo makanisani? Je, na wao wote tuwatenge au inakuwaje? Au ni uzinzi na uasherati tu?
Hili ni somo pana, ni somo pana kwa maana ya swali lako ni pana. Ukisema mfano wa Yesu na yule, alafu ukakiacha kifungu ambacho kinasema mkajitenge nao au mkamuondoeni mwovu katikati yenu, au viko vifungu vingi, lakini swali lako ni zuri kwa maana ya kwa maana hii.
Au
Unajua hata wachungaji wanapomsimamisha mtu waangalie sana, hawamsimamishi kwa maana ya kwamba hatukutaki kabisa. Wanamsimamisha kwa maana ya kwamba atambue alichokifanya sio kizuri.
Na ndio maana hata kanisani wakimtenga mtu wanaweka siti nyuma. Hawataki utoke nje ya kanisa. Uwe umo umo lakini ukae nyuma. Wawe wanakuangalia. Kwa maana ya kwamba wanachotaka pale uone makosa yako. Unajua ukishakuwa na familia, kama katoto kako katakosea, utakapiga. Lakini unaweza ukauliza swali, je, wewe ukikosea mbona hujichapi? Mbona wewe hujiadhibu? Mbona wewe nani? Hapana. Unajaribu kumfundisha mtoto kwamba hicho ulichofanya ni kibaya, sio usifanye hivi. Lakini haimaanishi unamchukia mtoto kwamba kwa nini unamwadhibu mtoto wakati hata baba kuna wakati anakosea, umchapi kwa nini? Kwa nini? Lakini unakajaribu kufundisha katoto kajue kuishi kwenye maadili, kajue kuishi kwenye maisha mazuri. Na ndio maana hukachapi ili katoroke nyumbani. Ndio maana kuna katoto kikachapa kakitoroka, unakuta mama tena anaanza kukaangalia, sijui katakuwa kameenda wapi. Maana yake kwa hasira zake anaanza kukatafuta, wakati yeye mwenyewe ndio kakachapa, lakini alikachapa ili kaone kwamba kamekosea. Kwa hiyo hata mchungaji wakati mwingine akisikia huyu amezini, na kwa sababu ile dhambi, unajua dhambi zote ziko sawa, lakini kuna dhambi mtu akifanya sijui unukaji wake uko tofauti, unaona, na hadhi yake ya mtu inashuka kabisa. Ndio maana tofauti na ukimsikia mtu anamtukana mtu hapo na ukamfumania mtu anazini hapo, hata we mwenyewe utamshituka yupi? Utamshituka huyu kwamba, lakini huyu utasema we cool down, nani, ingawa zote ni dhambi ziko sawa. Lakini kwa nini mchungaji anaamua kumtenga huyu? Kwa sababu umeshafanya ile dhambi, watu wote wameshaijua, ili kuwaonyesha na wengine mle kanisani kwamba jamani, hii kitu ni mbaya. Sasa ili kuwaonyesha kwamba hii kitu ni mbaya, ndio maana nakuchukua wewe na kurudisha nyuma. Kama ulikuwa unaimba kwaya na kusimamisha. Kama ulikuwa unafanya siku fulani tunakusimamisha. Ndio maana tunakwambia kwa muda, ili ujifunze, ujutie makosa uliyoyafanya, baadaye useme mchungaji, kweli na mimi nimejutia. Ndio maana kuna makanisa mengine unakuta wanasema miezi 6 hautaimba kwaya, hautafanya huduma yoyote. Ni kama tumekuweka kwenye kibano cha majuto, ujutie kitu ulichokifanya, usije ukarudia tena. Lakini angalia mchungaji asipokuona Jumapili kanisani, unakuta anakutafuta, mwanangu uko wapi? Mbona leo watu huwezi kusema mchungaji, si mlinitenga? Mlisema mimi sifai. Anaka hapana mwanangu. Yaani unakuta anaumia asipokuona kule kule. Kwa ndio maana baba yoyote wa kiroho hapendi kumpoteza mtoto wake. Kwa sababu hata Biblia inasema mkiona mtu amefanya kosa mumtenge, ila msimuone adui. Kwa maana ya kwamba siku atakapojirekebisha anasema mrudishe.
Rudisheni.
Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo hata wanapofanya wale ni kwa mujibu wa Biblia kwamba mtu akifanya nani, mnamweka pembeni kidogo, lakini pembeni sio nje ya kanisa. Pembeni humo kanisani, mkiendelea kumfundisha, mkiendelea zamani, sasa hivi utaratibu umebadilika. Zamani ilikuwa ukianguka, watakapokurudisha kanisani wanakubatiza upya. Kwamba sasa tayari ushakuwa mpagani. Kwa sasa hizi unarudi upya. Lakini siku hizi wanakuonya tu, wanakufundisha, wanakukemea, ukishatubu, hata kama walisema miezi 6, unashangaa umekaa miezi 2 tu, mchungaji anasema hapana. Kwa muonekano tuliomuona amejirekebisha, wanakurudisha kundini.
But hiyo inambadilisha mtu, pastor. Inambadilisha mtu kwa unaweza ukamtenga mtu na labda makanisa mengine unaweza ukamtenga mtu lakini akapata masengenyo, asiitwe labda na wachungaji kujua hali yako ilikuweje, ni nini ambacho kilikusababisha uanguke, because wewe ni mtu ambaye unafundisha vitu, you are counselor.
Ndio, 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 ndio.
Vitu vingi vinaweza kutokea kwa mtu mpaka inamfanya anaanguka, sio kwa kutaka, kama mtu ambaye hajaolewa miaka 50. How do you handle that?
Mimi nilipokuambia, labda niseme hivi kwamba mwanadamu ni failure. Mwanadamu yeyote unayemuona ni failure. Faraja yake ni kuona anakutana na failure wengine,
Okay.
ndio moyo wako unafurahi. Ndio maana angalia mtu akihubiri vizuri, kwa sababu amekuwa succeeded, amefaulu, watu hawawezi kufurahia. Lakini siku ukiboronga kuhubiri, ndio watu wanatangaza kwamba bwana leo amechemka, amechemka, amechemka.
Okay.
Kwa sababu failure, wanafurahi kuona failure mwingine. Kwa hiyo kwa mfano mtu wakisikia mtu ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, utasikia bwana hiyo ngumu hiyo, wengi imewashinda, zile.
Huyu anayeshangilia na kufurahi ni yule ambaye hata yeye mwenyewe amewahi kushindwa. Kwa kampata aliyeshindwa mwenzake. Kwa ndio maana hata kanisa likimtenga, hawa failure ndio wataanza kukusema, ndio wataanza kukushambulia. Hey, alianguka. Hey, alishindwa. Hey, sijui nani. Huyo mbona siku zote ndio mara nyingi mtu mtakatifu anayeishi vizuri huwa sio msengenyaji. Ni mtu ambaye akisikia mwenzake ameferi mahali anaumia, anamuombea, anajaribu kufunika mapungufu ya mwenzake. Lakini ukiona mtu anamtangaza mtu, ujue yeye mwenyewe ndio tabia yake. Kwa anajaribu kutafuta majority ya watu ili waseme dhambi hii na washindaga wengi. Unaona? Kwa hiyo inawezekana mchungaji akawa amekuita, kwa sababu mchungaji hawezi kukutenga bila kukuita. Hatakuita, atazungumza na wewe. Utasema kweli mchungaji, ni kweli nilikuwa kwenye mazingira haya nikajikuta nimeanguka kwenye dhambi hii, yani kwa kweli nimeumia. Anasema mwanangu, lakini imeshajulikana kwa sababu ulishafumaniwa, ikatangazwa na watu fulani wakakuona wakanani. Sasa ili kutoa hii hali ya hewa hii, simama kidogo. Na wewe kama umegundua kwamba umekosea na umejutia ile dhambi, hata mchungaji akisema simama kidogo, unasimama kwa amani, kwa sababu umeshagundua kosa lako. Ukiona na wewe umeanza kupambana, hujagundua kosa, kwamba sasa mchungaji unanitenga mimi, mbona wako na waongo wapo kanisani, Mbona na wengine wanasengenya hujawasimamisha, wengine ni wachawi.
Wapo.
Ukiona unaanza kujidefend, manake hujaliona kosa lako. Mwenye kuliona kosa haangalii wengine wakoje. Kwanza ukishaona mchungaji anakuita, anazungumza na wewe, anasema umekosa, ujue kwanza anakupenda. Unajua wako watu kanisani wanafanya maovu hata mchungaji ashughuliki nao. Amewakatia tamaa. Kwamba yani huyu ameshindikana.
Imeshindikana.
Kwa hiyo hata wakisema mchungaji huyu amefanya hivyo, anasema kwa sababu niongee sentensi ngumu kidogo. Sijui kama utaielewa. Sentensi ngumu, mimi ni mtu wa kutoa majasho mengi. Mtu mmoja aliniambia moja ya vitu ambavyo unaniboa mchungaji, ukihubiri unafuta futa nini, sijui kile kitambaa umeweka dawa. Nikamwambia mimi natoka Mbeya ambako kuna baridi.
Baridi,
Kwa hiyo nikija Dar huku na sweti napata joto na nini.
ukija kawaida hiyo.
Kwa hiyo ni kawaida. Mpaka nikienda sehemu zingine wanaenda kuninunulia vitambaa, wanasema tuone tumpelekee vya kwetu.
Vya kwetu.
Yawezekana vya kwake vile vile. Wanakuta na vitumia sasa, kumbe ni jasho tu. Unajua kuna watu ambao wana mawazo ya kishirikina na mawazo ya ushirikina. Turudi kwenye pointi yetu. Kwamba niongee pointi ambayo inawezekana
Ni ngumu kidogo.
ni ngumu kidogo, lakini unapaswa kuielewa. Unapaswa, yani sijui nitumie lugha gani rahisi, hata ngumu, utaielewa.
Hiyo hiyo hata ngumu. Yeah, hata ngumu. Yes sir.
Tulikuwa tunasema kwamba mwanadamu siku zote nilikuwa kwenye ile pointi kwamba unapaswa wewe ambaye
Fanya kosa.
umefanya kosa ulione kosa lako, ulikubali, alafu pili uvunjike.
Kubali.
Nilikuwa nasema pili, ukiona mchungaji anakuonya ujue wewe unapendwa, unapendwa na huyo mchungaji. Ukiona unakosea, mchungaji hata hashughuliki na wewe, jihoji. Kwa maana yake, kwa maana ya kwamba umefika mahali wamekukatia tamaa. Unaona? Kwa hiyo uko mle ndani ya kanisa, lakini ndio sasa ndio nilikuwa nataka niongee hiyo kwamba wachungaji wana siri kubwa. Wamewa grade watu mle kanisani kwamba kama vile hekalu, wale ambao kama mmewahi kuona ramani ya hekalu la Yerusalemu lilivyokuwa limejengwa, lilikuwa na partition nne.
Great.
Kuna mahali anakaa kuhani, kuna mahali pa makuhani, kuna mahali pa Waisraeli wale wa kawaida, kuna mahali ukumbi wa mataifa ambapo ukienda kuhiji ulikuwa unakaa pale.
Kuhani.
Sasa kuna partition mle. Kwa hata mle kanisani wako watu ambao mchungaji anajua kabisa huyu amekuja kanisani ili ajifunze, lakini bado hajabadilika. Kwa maana hii sasa ambayo niongee hiyo sentence sasa, kwamba mwenye dhambi huwa hafanyi dhambi. Mwenye dhambi hafanyi dhambi. Ukisikia mtu wanasema amefanya dhambi, maana yake alikuwa mtakatifu.
Okay.
Mwenye dhambi hafanyi dhambi kwa sababu mwenye dhambi, maisha ya dhambi ndio sehemu yake.
Yaani huwezi kusema samaki ameroa.
Akata naishi bahari.
Anaishi kwenye maji. Wewe ndiye tukikusukumia kwenye maji tutasema ameroa, kwa sababu wewe unaishi nchi kavu.
Yes.
Lakini samaki haroi maji. Ni sehemu ya maisha yake ya kila siku.
Ya kila siku.
Umeshanielewa sasa?
Hapa nimekuelewa.
Kwa hiyo mwenye dhambi hatendi dhambi kwa sababu yeye yuko kwenye dhambi.
Dhambi.
Yaani dhambi ni maisha yake.
Yeah.
Ni sawa na unasema mwenye dhambi unatafuta laana. Yaani yule yuko kwenye laana tayari. Ni kama ile Kiswahili cha sasa hivi mitaani wanasema chizi harogwi. Kwa sababu tayari yeye chizi.
Ya chiza.
Ndio utasikia chizi karogwa tena.
Okay.
Sasa yani kwamba sasa chizi akirogwa tena anakuwa nani sasa? Kwa hiyo mwenye dhambi hatendi dhambi, ila mtakatifu ndiye anatenda dhambi. Kwa hiyo ukiona watu wanasema umetenda dhambi, maana yake ulikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo umeteleza. Kwa hiyo wanataka urudi kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana mchungaji akikusimamisha usiumie, usiseme kwa nini ananisimamisha mimi? Ujue anakuthamini. Kuna maisha anayotaka uyaishi.
Sasa pastor, tufanye kama nimekuja kwako nimekwambia kwamba pastor, imetokea kwamba hamna mtu ambaye amenifumania, hamna mtu anayejua, lakini mimi nikaja kwako nikasema pastor, ninapitia 1 2 3 imenifanya mpaka nizini, au kuna mtu ambaye ninampenda amesema atanichumbia, lakini amesema hawezi akanichumbia kama atafanya hivi.
Ndio. Ndio. Hivi ndio.
Nikaja nikakuelezea kwamba pastor, imenitokea kama nimefanya hivi, utanitenga? Na kama nimekuja kwako kukwambia hamna mtu mwingine ambaye anajua, au utanisaidia?
Na ndio maana angalia wachungaji, angalia wachungaji. Mtu anayetengwa ni yule ambaye amechafua hali ya hewa. Usifikiri Wakristo wale wengi hawaendi kwa mchungaji kumweleza shida zao. Wanamueleza, anawaombea ofisini, yanaisha.
Unaenda. Okay. Sawa.
Asilimia kubwa ya wanaosimamishwa ni wale waliochafua hali ya hewa.
Hewa. Kila mtu amejua, kila mtu anaelewa kwamba sawa.
Kila mtu amejua. Sasa ile anapokusimamisha sio kwa anakusimamisha kama yeye, hali ya hewa kwa hawa watu, ili wajue kwamba na kamati ya kanisa na watu hawajakubaliana na hicho na hiyo hali ya hewa iliyopo, ndio maana wanakusimamisha nyuma. Lakini watu wanaomuomba mchungaji ofisini na kuzungumza naye ni wengi. Yaani vifua vya wachungaji vimetunza siri za watu. Na sifa moja ya mchungaji ni kuwa na kifua. Ni kuwa na kifua ambacho kina store.
Tunza.
Unatunza madhaifu. Na ndio maana mimi nawasifu sana wachungaji wa makanisa, kwa sababu wana kazi nzito. Unajua kukaa na washiriki, umebeba siri zao, alafu unahubiri mafundisho nje na siri zao, unapaswa kuwa genius.
Yeah.
Sisi watu wanatusifu sisi, lakini sisi ni hizi, kwa sababu mimi nafika kwenye kanisa ambalo siwajui, nahubiri, namaliza, naondoka. Lakini mchungaji leo umemsimulia kwamba jana nilianguka, mchungaji nisamee, kweli nimepita kwenye mapito hayo, nimejikuta nimezini, nimejikuta nimetukana, nimejikuta nimefanya hiki. Na kama mchungaji kesho aliandaa kukemea uzinzi, hayo mahubiri yameharibika, hawezi kuhubiri tena kwa sababu tayari utakuwa kwa itabidi aandae mahubiri mengine.
Yeah. Maana unajua kuhubiri atahisi kwamba yes.
Anaandaa leo kuhubiri upendo kwenye familia, mwanaume kumtunza mkewe na nini na nini, alafu mtu anampigia simu Jumamosi usiku, anamwambia mchungaji, mume wangu amenipiga, sio na nini, amebeba na hela zangu, sio na nini, anamfanyia counseling we. Ndio maana sisi wakati wote tunajiunga bando kifurushi cha nani, kwa sababu mtu anaweza akakupigia na dakika mbili na kati inabidi umpigie wewe. Alafu anajieleza, anamfanyia counseling, unamaliza, unamuombea kwenye simu. Je, yale mahubiri utahubiri kesho? Inabidi uachane nayo. Na tumefundisha chuoni usihubiri visa. Yaani mimi nikikukuta wewe mahali na uko kwenye kona na mvulana, sitaki kwenda kuhubiri. Kuna wasichana wengine wako humu ndani, unawakuta kwenye chocho. Hapana. Usihubiri visa ulivyoviona. Tunasema mwache Roho Mtakatifu aseme na mioyo ya watu, alafu hata watu waseme hili neno lilikuwa la kinabii kwa ajili yangu, kwa sababu huyu mchungaji anifahamu, lakini ameeleza.
Yeah. Yeah.
Siku moja kidogo nimfukuzishe mchungaji kazi, nilihubiri matatizo ya watu walioko hapo, na mimi ni mgeni kwenye huo mkoa, na bahati nzuri aliyenipokea ni mzee wa kanisa, ndiye alinipeleka kwake, ndio nikakaa kwake.
Well.
Asubuhi tukaamka asubuhi kanisani na hubiri vitu exactly vilivyotokea kwenye hilo kanisa, na hubiri na watu waliofanya wako mbele hapo.
Kabisa.
Nasema wengine Wanachukua majogoo ya kanisa hapa kwenye minada wanachukua, alafu hawalipi. Wengine walichukua jogoo wa kanisa 50,000, akasema atalipa. Yuko hapo alichukua jogoo 50,000 hajalipa. Wengine walichukua vitenge kwenye minada, aliyosema nitalipa 200,000, yuko hapo. Wanashona na hiyo vitenge alafu anavana kanisani kama kejeli, kuwaonyesha kwamba sio kwamba alishindwa kulipa, hakuwa na hela. Kama hakuwa na hela, alishindweje? Alikuwaje na hela za kulipa mashono akashindwa kulipa kitenge kanisani? Yuko hapo amevaa kile kile kitenge. Kwa hiyo wakajikusanya wadaiwa sugu, wakamwendea mchungaji. Wakasema, mchungaji, yani ulishindwa kutuita ofisini mpaka ukatuletee mtu. Amesema, mchungaji akasema, nyie mliniona wakati nimeinama. Nilikuwa nimeinama kwa sababu nilikuwa najiuliza, hivi huyu jamaa, hivi nyie mtanielewaje?
Amejuaje?
Si mtasema nimemwambia. Bahati nzuri sikumpokea mimi. Akasema utakuwa ulimpigia. Nikasema sasa kama mimi nilimpigia simu, mimi ningejueje utavaa kitenge hiki?
Yeah.
Ningejueje wewe muda mrefu hujaonekana kanisani? Ningejueje ibada ya leo utakuwepo? Jamani, ni Roho Mtakatifu tumwache. Kwa hiyo hizo ni changamoto za wachungaji ambazo watu wanakusimulia mambo yao, unapaswa kuyameza, unapaswa kuwasaidia. Sisi hatutunzi malaika. Ninaposema malaika nazungumza tu kwa maana ya lugha ya kibinadamu, sababu wanadamu wanasema mimi sio malaika, mimi sio malaika. Wanafikiri malaika hawakosei.
Wanakosea.
Sasa huyu shetani unayesema shetani alikuwa nani?
Sasa huyu kwani kuku miguu anakosea?
Ndio nakuuliza.
Alikuwa malaika.
Alikuwa malaika mdogo,
Mkubwa.
kiongozi wa nini? Wa sifa.
Wa sifa.
Halafu haya mnayesema mapepo
Alikuwa malaika.
walikuwa malaika mbinguni, walikosea kule kule.
Yeah.
Sasa kama malaika shetani alikosea mbele ya Mungu mwenyewe, mbele ya kiti cha enzi akakosea.
Wakutana naye.
Sasa Wakristo wetu ambao tunatunza kwenye majengo tuliojenga na matofali, utegemee kwamba hawatakosea? Kwa ndio maana ya mchungaji kufundisha kila Jumapili, kufundisha katikati ya ibada, kufanya maombi, kwa sababu tunaishi na viumba ambao wakati wote wanaweza kukosea, wakati wote wanaweza kupitiwa, wakati wote wanaweza kujikuta wako kwenye anguko, hawafanye nini.
Okay.
Ndio maana tunatoa hata mwaliko wa matengenezo baada ya mahubiri. Tunasema naitaka kutengeneza, aliyeguswa. Wanapita. Ni Wakristo wetu hao wa miaka mingi.
Wanakuja.
Unashangaa mtu amesali miaka 20. Neno limehubiriwa, anapita mbele, anatengeneza.
Yeah.
Kwa sababu kuna mahali alikosea.
True.
Sasa na kuna baadhi ya vikundi tulimkuta mtu mmoja tulipokuwa tunatembelea nyumba kwa nyumba, tunamwambia mbona uende kanisani? Anasema mimi nilianguka, kwa hiyo siwezi kusamehewa. Kwa sababu gani? Kuna mstari unasema kila aliyeonja kipawa na akakosea haiwezekani tena na nini. Jamani, mna interpret vipi hii mistari ya Biblia? Ndio maana Biblia inasema andiko huua, kwa sababu usipolitafasiri kama lilivyo litakuondoa kabisa kwenye nani.
Mm.
Nikasema Biblia haikumaanisha hivyo.
Mm.
Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kusema mambo ya kimungu ni ya kipepo, mambo ya nini ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuambia kwa habari ya dhambi kwamba umekosea, tubu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa Roho Mtakatifu kimwambia ni pepo, sasa atakaye kuambia kwamba hapo umekosea ni nani? Kwa sababu umemkataa huyo, huko ndio kumkufuru.
Huko ndo kumkufuru.
Yaani kwamba Roho Mtakatifu ni pepo, Roho Mtakatifu si nani? Lakini kuanguka kwenye dhambi sio kumkufuru Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuambia umekosea, umetenda dhambi, unatakiwa kurudi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tukasema wewe leo nimekuja nikamwambia natakiwa nikuongoze sala ya toba. Umrudie Mungu wako. Akasema inawezekana. Nikamwambia ndio. Mimi wameniambia umeanguka, subiri jehanamu. Nikamwambia hapana. Tubu. Kwa hiyo nikamuongoza sala ya toba, akarudi kanisani.
Okay.
Kwa hiyo naposema hatuongozi malaika ni kwa sababu ya mtazamo tulionao kwamba malaika hawakosei, lakini na wao wanakosea.
Okay.
Ndio maana tuko na shetani, tuko na mapepo, walikuwa malaika.
Okay. Pastor, wewe ni pastor wa aina gani? Cause nimeangalia mafundisho yako mengi ni kama counselor. Yaani unaongea vitu ambavyo ni realistic. Sio kama wachungaji wengine. Yohana alifanyaje? Yesu akadumbukia, akafanya Yaani wengine ambao wanahubiri Biblia ile nini mistari, lakini wewe unaweza ukatoa tu mstari mmoja kwenye Biblia na ukasimamia hapo hapo na ukaanza kuongea na watu maisha yao wanavyoishi. Sijui mara una baba mtawala, mama mtawala, mzee kitoto kitawala, sijui uzinzi, yaani unaongea na watu ambao ni maisha ya kila siku, which is very rare to see in church. Wewe ni pastor wa namna gani? Wengine wanasema afunguage Biblia, hatumii neno la, hatumii maneno kwenye Biblia. What type of a pastor are you?
Unajua na mimi nimeona komenti nyingi kwenye tunapopost mahubiri. Kwa sababu wakati mwingine zile clip zinakatwa tu, haianzi mwanzoni.
Yeah.
Hasa kuna watu ambao wametofautisha kati ya mahubiri ya ibada ambayo mtu anahubiri na yale mahubiri tunaweka kwenye mitandao. Angetegemea wewe useme tunasoma, tunafanya hiki, wakati kule tunapeleka message tu.
Fanyaje? Yeah.
Na nijibu kwanza hapo afu nirudi kwenye swali lako. Kwamba neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni ujumbe unaotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Unaona? Hilo ndio neno la Mungu. Yaani kwamba mimi ni mtumishi, kama mtu ananikubali mimi ni mtumishi wa Mungu, yale maneno ninayomfundisha ambayo nataka ayafuate, ambayo yanamchonga yeye, yanamshape, yale maneno yanapotoka kwa mtumishi wa Mungu, lile ndio neno la Mungu. Ndio maana hata Biblia tunaposema Paulo alisema, tunasema ni neno la Mungu kwa sababu lilitoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata ninapo nukuu Yesu alisema, helele, Paulo alisema, sijui nani alisema, halafu bado unahitimisha, mtu anasema hakusoma Biblia. Sasa uliposema Paulo alisema, si ndio mistari yenyewe?
Okay.
Unaposema neno la Mungu linasema, tayari ndio umeshasema neno.
Yeah. Neno lenyewe.
Neno lenyewe. Unaona? Kwa hiyo watu wengi wanakuwa hawajui. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba wewe ni pastor wa aina gani? Mimi ni pastor tu kama mapasta wengine. Ni pastor kama mapasta wengine kwa maana ya kwamba wito unatofautiana. Ndio maana hata Biblia utasikia aliita wengine kuwa, aliita wengine kuwa, aliita wengine kuwa.
Je, kuwa alita wengine kuwa true.
Kila mmoja ana kapati kake katika utumishi. Kila mmoja ana kaaina kake. Na kinachotufanya wakati mwingine tufeli, mtu unatoka kwenye kamlaba kako, unatamani kamlaba ka mwingine. Ndio unaenda kuiga. Ndio maana siku hizi umeona kuna watu wanatamani wahubiri kama kaka yangu Mwakasege. Anaiga na sauti na kila kitu, na kwa sababu anataka aende kwa brandi ya Mwakasege.
So yes, yeah. True.
Lakini Mwakasege yule ni Mnyakyusa. Pronunciation zake ni za Kinyakyusa. Sisi Wanyakyusa hatuna ya, tuna ja.
Ja.
Hatusemi haleluya, tunasema haleluya. Unaona?
Amen.
Kwa hiyo tuna lafuzi zetu. Sasa unakuta mtu ni Mchaga na yeye anasema haleluya. Sasa wakati wewe au Msukuma au nani au nani. Kwa hiyo kila watu wana namna yake. Kakangu Mwakasege Mungu amempa wito. Ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye anafundisha. Kwanza ni msomi.
Yeah.
Ni msomi, mchumi mzuri sana, msomi sana. Kwa hiyo ukichanganya na maneno ya Mungu, kwa anakufundisha vitu vya ndani. Na yeye ana brand yake. Ana namna yake. Ambavyo yani ukimsikia unasikia raha.
Right, yeah.
Sasa mwingine ukimwiga, yani unatutoa kwenye nania. Hata ukihubiri vizuri, lakini bado sisi tutasumbuka na brand. Kwamba ni kama vile mtu uamue kuweka maji kwenye chupa ya Kilimanjaro. Halafu useme kunywa maji safi kutoka Tanga. Sasa sisi tunajua hii Kilimanjaro hii. Unaona? Kwa hiyo mimi wito wangu, niliwahi kwenda kwenye semina moja, nikamsikiliza mhubiri mmoja. Alihubiri mahubiri magumu mno. Mimi nilitoka hapa kwa kweli. Sikumuelewa. Nikasema Mungu, siku utakapoanza kunitumia kwa viwango vingine, nipe mahubiri simple, rahisi. Nihubiri maisha ya kawaida kabisa. Kama ulivyosema, miaka mingi iliyopita watu tulifikiri kulihubiri neno ni kufafanua historia.
So yeah. Yes.
Tulifikiri hiyo ndio injili. Kwa hiyo tukawaacha watu, unahubiri historia iko juu, unawacha watu wako chini.
Neno hili Greek word nini?
Watu wanatoka pale wameshika sawa. Umewaambia habari za Yerusalemu, ule mji, milima, mizeituni, sijui vitu gani, sijui Yesu alikuwa anatumia saizi gani za viatu, sijui nguo yake, sijui vitu lakini haya yananisaidiaje mimi ndoa inanisumbua? Yananisaidiaje mimi mchumba ameniacha? Tukiwa tunakaribia Ndoa, niliweka matumaini, nilitamba kwa wenzangu wote huko, mimi naolewa. Leo kaniacha. Mimi nataka kunywa sumu. Unamtoaje mtu kwenye sumu hizo? Kwa kumwambia milima ya Yerusalemu, sijui milima ya Sayuni, sijui Musa alikutana na kichaka kilikuwa kinawaka moto akiteketei.
Saidia.
Sasa mimi hapa nateketea na ndoa yangu hapa, nateketea na uchumba wangu.
Unamsaidiaje?
Kwa lazima ulete injili ije kwenye maisha ya watu. Zamani nyie mlikuwa mnasikia raha tukiwaita kondoo.
Yeah.
Hivi leo nikikuita kondoo wewe utakubali?
Lakini najua ni kondoo wa Yesu.
Lakini nikikuita kondoo utajisikia. Yaani upo mbele utasema nda. Unalipenda na siti zake hivyo hivyo, halina mikanda, halina TV, unalipenda taratibu na mwisho unalikubali. Ukishalikubali basi unaenda na safari. Kwa hiyo kuna wakati litakurusha, kuna wakati litaharibika, mtashuka, mtasaidiana, kuna wakati litazima, mtasaidiana kusukuma, lakini unataka ufike Mbeya.
Yeah. Yes, kusukuma, yes.
Kwa hiyo ndoa ukiingia humo unatakiwa kujua hii ni hitaji. Tayari nimempata mwenzangu wa kusaidiana naye. Mnatakiwa kuwa na kanuni zenu ambazo mziweke kwamba tumekubalia kuishi pamoja. Kuna wakati tutavurugana hapa kidogo, kuna wakati tutapendana sana, kuna wakati ila tunaweka mkataba hatutaachana.
Matter what.
Hatutaachana.
Kwenye level zote tutapita wote.
Kuna wakati tutanuniana usiku, tunapishana tu kama midume, lakini ikifika jioni tupigane busu, tuendelee, maisha yaendelee.
Wow.
Kuna wakati mpaka unasema hivi nilianzaje kubeba huyu mdudu mtu huyu sio na nini, lakini baadaye wewe ndio mwenyewe. Yaani mkifikia hatua hiyo ndoa haiwezi kuvunjika.
Sasa Pastor, tukija kwenye part ya niliona clip yako ulisimama mbele ya rais wetu.
Ndio.
And ukasema baba tumekuelewa.
Ndio.
And ukaongea na makandarasi kwamba wanakupungia, unajenga nyumba.
Ndio.
Baada ya hapo rais alijaribu kukutafuta because naona aliinuka kabisa akakupa mkono, alikuwa anacheka. Amejaribu kukutafuta, kukuambia huduma yako ni njema, kwamba nakufuatilia, au yani connection yako iko vipi sasa hivi na rais?
Hapana, rais ni mtu wa watu wengi. Yaani Watanzania wote ametuweka kwenye level. Hana mtu special kwamba hao watu special. Ndio ana watu walio karibu nao kule. Lakini sisi wengine ni watu wadogo ambao tuliongea naye pale ikaishia hapo. Ikaishia hapo. Yaani unajua rais ni mtu wa watu wengi mno. Na anakutana wachungaji wengi mno. Na watu sasa kufikiria kwamba eti rais ataanza kuwa karibu na wewe, sio, hapana, itakuwa inatokea ndio, lakini hapana.
Ndio inatokea.
Rais ni mtu wa watu wengi sana.
Okay.
Ni mtu wa watu wengi sana ambao anakutana nao. Wanaomtia moyo ni wengi na nini, wako watu wengi. Ila ninajua kwa sababu hata pale alipokuja kunishika mkono,
Yani
alishika mkono akaniambia nakusikiliza sana. Kwa hiyo alinitia moyo kwamba nafuatilia klipu zangu.
really?
Ananisikiliza sana. Kwa hiyo hata sihitaji kujua ananifuatiliaje, lakini najua ananisikiliza. Kwa sababu mtu mzima yule hawezi kusema uongo.
Yeah.
Kwa hiyo anaonyesha ananisikiliza.
Kwanza amejuaje? Because yani unaweza kujua rais ni mtu busy sana.
Ndio, lakini anasikiliza.
Yeah? Kwamba
Ila uzuri rais wetu ni mtu anayefuatilia hata watu si umeona kuna watu wengine wapigia simu.
yes. Yeah.
Vituo vingi vya TV, watu wengi mbalimbali, anafuatilia hata mambo madogo madogo haya.
Ndio, yeah, nimeona.
Ni mtu wa watu. Kwa hiyo
Walirekebisha swala lako la nyumba.
watu wa wizarani huko wali hata siku ile ile rais alisema, kwa sababu mimi nilikuwa natoa ushauri kwamba wizara zifanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo walisema wameunda chombo sasa ambacho kitakuwa kinaunganisha hizo wizara ili wafanye wote wakopaleti pamoja.
Yeah.
Kwa sababu kama nilivyosema siku ile, tunaposema hifadhi ya barabara tuna maana kuna watu wanatunza.
Yes.
Hasa mpaka mtu anakuatua, anachimba uwanja, anamwaga mawe, anaweka kila kitu.
One.
Ina maana huyo mhifadhi ambaye tunamlipa hela kwa kuhifadhi yuko wapi mpaka nyumba inajengwa inaisha?
Yeah.
Na hawa wakandarasi ni wasomi. Wanachimba nyumba, wanaanza kujenga msingi kwenye eneo ambalo sio sahihi, hawatusaidii.
Sio sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukasema linaweza kufanya kwa sasa kwa sababu wengi walishakosea. Lakini ni tulikuwa tunatoa angalizo huko.